Ukanda wa Bonde la Ufa umepita maeneo mbalimbali ya nchi katika bara la Afrika kama vile Ethiopia, Kenya na Tanzania katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Singida. Katika eneo hili la Ifoneo lililopo Singida ni miongoni mwa maeneo ambayo wataalam wa ekolojia wanasema lilikuwa ni ukanda wa volkano ambayo ilitokea miaka milioni 2 iliyopita. Inaaminika kwamba binadamu ambao walikuwa wakiishi maeneo haya walikuwa wanatumia mawe ya volkano kwa shughuli zao, na hii ilikuwa ni zama za mawe za mwanzo. Lakini kadri miaka ilivyozidi kusogea, binadamu alianza kutumia mawe ambayo yako kama viwembe au visu kwa ajili ya shughuli zake, na hii ilikuwa ni zama za mawe za kati. Kwa maana hiyo, eneo hili lilikuwa na vipindi vyote viwili vya zama za mawe za mwanzo na za kati, na binadamu hao pia walijulikana kama Homo erectus na Homo habilis. Eneo hili linaonekana limeathiriwa sana na mmomonyoko wa ardhi, lakini lina mandhari ambayo inafananishwa na eneo la Olduvai Gorge, na hii inatajwa kwamba kuvutia watafiti wengi kwenda katika mkoa wa Singida kufanya tafiti kwa sababu ya kufahamu visukuku vilivyogunduliwa katika eneo hili.
Walikuwa hawajaanza kuchonga very sophisticated kama zile tulizoziona. Lakini katika hili eneo ambalo tumeligundua mwaka huu mwezi Februari, tulikuwa tunaenda Rift Valley kutafuta kitu kingine kabisa. Tulikuwa tunaenda kutafuta source ya clay ambayo wale binadamu wa kipindi cha historia, historical period, tuliona wanatengeneza vyungu, vile vyungu vya mwanzo. Tukawa nasema walikuwa wanapata wapi udongo wa mfinyanzi, clay. Kwa tulikuwa tunaenda kule bonde la Ufa ambalo wananchi walisema hivi clays, vyungu vilikuwa vinapatikana Mgori. Wakati tunaenda Mgori tulikuwa na geologist huyu hapa Pierre Etienne anatoka Ufaransa. Yeye alikuwa ana interest hiyo. Mimi nilivyoona hili korongo, kwa sababu nimefanya kazi Olduvai miaka mingi, nasema hii inafanana na Olduvai. Nikamwambia dereva, simama hapa. Ngoja niende nikachungulie. Nilivyochungulia nikaita, nikapiga kelele, njoni njoni njoni. Ndio nikaja kuonyesha. Kulikuwa na zana nyingi sana. Bahati mbaya wananchi wanachukua na kugonga kokoto. Nyingi unaona wamekusanya kusanya kule, hawajui kama ni zana za mwanzo za binadamu wa mwanzo zimekusanywa. Lakini tulivyochunguza vizuri tukakuta kwamba watu wa Middle Stone Age pia waliishi hapa. Hizi zinapatikana chini zaidi, juu kidogo tunakutana za Middle Stone Age. Kwa hiyo tumepata mostly hapa ni Early Stone Age, zana za mawe za kipindi cha mwanzo kabisa na za kipindi cha kati, Middle Stone Age. Kule tulivyoenda ndo unapata kila kitu, historical period, unapata later Stone Age, unapata na Middle Stone Age. Lakini kama hizi hazipo. Na hii discovery ni ya kwanza kwa Central Tanzania. So, zamani tulikuwa tunaamini kwamba Oldowan ambayo inaitwa Early Stone Age zinapatikana Olduvai Gorge pekee Tanzania. Sasa hivi tutabadilisha historia ya Tanzania na arkeolojia ya Tanzania kwamba zana za mawe za mwanzo na chimbuko la binadamu, manake aliyekuwa anatengeneza pia ni binadamu wale, Homo erectus na Homo habilis. Kwa hiyo mwaka huu sasa unaona nina timu ya watu kutoka Ufaransa, kutoka Italia, kutoka Ethiopia, ndugu zangu hapo, kutoka Uingereza, wote tunataka tujumlishe mawazo yetu, tujumuike kwa pamoja, tuchimbe, tuone kama tunaweza kupata masalia zaidi visukuku vya binadamu vya mwanzo.
Watafiti wanafanya tafiti katika eneo hili ili kuendelea kugundua masalia ambayo yanapatikana katika eneo hili.
And also to find another proxy of Landscape evolution and also climate adaptation, which is also discussion about
Na pia kutafuta makadirio ya mandhari ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo huchangiwa na shughuli za binadamu na kwa jinsi yanavyoathiri mazingira haya. Hii itatusaidia kuboresha michoro ya mapangoni na mabadiliko ya hali ya hewa.
changing into human activities and how they are linked to climate change, etc. This, which is actually the fossilized proof of this ongoing process.
Huu ni ushahidi wa mchakato unaoendelea kwenye eneo hili. Maji yanayotiririka hapa na rangi yake ambayo inakaribia kuwa ya kijani ni chembechembe ambazo zimekuwa zikiyeyuka na kwenda moja kwa moja kwenye ziwa.
Lakini kwa sasa watafiti wetu wa ndani ya nchi wamekuwa nao wakigundua sehemu za kufanya tafiti na kugundua masalia ya binadamu. Hii ni dhahiri kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinazalisha watafiti bora kwa Tanzania na kwa bara la Afrika na kuwashawishi watafiti wa kigeni kuja kuona uvumbuzi unaofanywa na Watanzania.
Tunaona wazao wenyewe wanaanza kugundua site ambazo kwa hiyo sasa mimi nafikiri kwamba kuwe na umuhimu zaidi pia wa kuangalia kwamba wazawa hizi site wanazozigundua zitiliwe umuhimu kama site ambazo waligundua wenzetu kipindi hicho. Kwa sababu nafikiri katika pita pita ya Leakey aligundua hata hizo rock art na nini aliongelea, lakini hapa hakupita. Kwa hiyo ni bahati yetu na sisi. Kwa hiyo tunapoongelea tunasema ku decolonize, tuangalie tafiti ambazo tumegundua sisi, basi ziangaliwe kwa jicho jingine.
Michoro ya mapangoni ilichorwa na wawindaji kabla hatujaanza kuishi kwenye nyumba ama makazi rasmi kama vile vijiji. Kipindi hicho binadamu waliishi kwenye mapango na makazi ambayo yalikuwa kwenye mapango, na hivyo michoro hii walichora kama vile watu wanavyochora mapambo kwenye nyumba zetu tunazoishi kwa sasa. Ingawa zipo imani ambazo zinasema kwamba michoro hii ya mapangoni ni kama vile walikuwa wanafanya ibada zao.
Wale ambao tulikuwa tunawaona kule, tumetoka kwenye mambo ya Stone Age, tumetoka kwenye kuwinda wanyama, kufanya nini. Sasa wanafikia kipindi ambacho wanaweza kuwa na imani, tunaita cognitive period. Wanaweza kuwa na imani, either wanasali au wanafanya ibada ambazo sio za sasa hivi. Tuseme haya ndo mapango ni kama makanisa, ni kama misikiti, ni
And I started a collaboration this year with Professor Dr. Makarius here in Tanzania.
Nilianza kushirikiana na Dr.
And for me, it's like a dream that became true, because since I was a student, I learned about your cultural heritage and the wonderful rock art, especially the one in Kondoa.
Makarius mwaka huu hapa Tanzania. Kwangu mimi hii ni kama nimetimiza ndoto zangu, kwa sababu tangu nikiwa mwanafunzi nilisoma kuhusu tamaduni na urithi wa Tanzania, ikiwemo michoro ya mapangoni kama vile Kondoa Irangi.
Until last year, I didn't know nothing about this region.
Kabla ya mwaka jana sikuwa najua chochote kuhusu michoro ya mapangoni ambayo ni mizuri sana.
That is wonderful because it a lot of rock art sites, open air sites, rock shelter with any kind of human
Maeneo haya yana michoro ya mapangoni, makazi ya watu walioishi chini ya miamba.
I knew because last year, by chance, I met Dr.
Mwaka jana kwa bahati nilikutana na Dr. Itambu na alinialika kutembelea maeneo haya, na ndio maana niko hapa.
And immediately we found a we had a very good so we decided to start a new collaboration and a new project together.
Tumekuwa na mwamko mzuri ambao utatufanya tushirikiane katika miradi kama hii.
So this is why I'm here.
If this is the right way. Now I see that we are starting to go in the right direction. For example, from where I came from Ethiopia, we have more than 30 projects, all which are headed by foreign researchers.
Hiki ni kitu sahihi sana na tunakwenda katika mwelekeo mzuri. Kwa mfano, huko nilikotokea nchini Ethiopia kuna miradi zaidi ya 30 inayosimamiwa na watafiti kutoka nje ya Ethiopia.
Now we are planning to start Ethiopians to do their research.
Sasa tunaanza kuwahimiza Waethiopia nao wafanye tafiti.
And you know what it means? When you do your research, you control the narrative.
Hii inamaanisha kuhadithia tulichokigundua sisi wenyewe na kuandika historia yetu.
You write your history. So now what I see here, And to see that, so that will be a lesson for us to learn.
Kwa Kwa hiyo ninachokiona hapa ni somo kwetu na nimefurahia kwa kitu ambacho kimefanyika.
And I'm so happy and really I appreciate what you've done.
Hii ni njia sahihi na tunahitaji kufanya zaidi na zaidi.
So this is the right way, and we do more and more. The rock art, we also have a rock art in Ethiopia, which is a bit different. We call it Horn of African rock art. That includes Eritrea, Djibouti, Somalia, and Ethiopia. So that's mostly predominantly the pastoral rock.
Ethiopia tuna michoro ya mapangoni ambayo ni tofauti sana na hii iliyopo huku.
But when you come here, it's more older, and then it was practiced until very recently, some 50 years ago.
Sisi tunaiita michoro ya mapangoni ya pembe ya Afrika ambayo inajumuisha nchi za Djibouti, Eritrea, Somalia na iko tofauti kidogo.
So it's a long period of span practiced. And then we also see that the arrival of pastoralism is also
Lakini ukija kwa hapa Tanzania utaona michoro ambayo ni ya zamani zaidi.
seen in the rock art of Tanzania.
Katika michoro hii utagundua kulikuwa na ufugaji, na hiki ni kitu ambacho tumekiona kwa Tanzania.
So yes, we have rock art in Ethiopia also, but this one is immense, beautiful, and then in terms of period of existence, this one is older and it was practiced until very recently.
Ndiyo nakubali Ethiopia tuna michoro, lakini hii hapa ni ya zamani zaidi na inaonekana vizuri. Hichi ni kitu cha kujivunia kama Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naweza kusema hii ni sehemu muhimu sana.
So this is exceptional, an important place. We normally have in four major concentration areas: in the north in Tigray region, in the east in Harar and Dirredawa area, in the south in Borana where are working, and then in the central part, which is more of people engraved the rock art engravings I mean,
Nchini Ethiopia tuna sehemu kuu nne ambazo ni mashuhuri yenye michoro kama hii. Ukienda katika upande wa kaskazini, mkoa wa Tigray, mashariki, kusini ambako na kufanya kazi, na katikati ya Ethiopia. Haya ni maeneo yapo Ethiopia ambayo yanajulikana kuwa na michoro kama hii.
proximity to the areas, Ethiopia, Sidama, Wolaita. So these are the four major concentration areas of the rock art in Ethiopia. But the one you're referring is the Lalibela Rock-Hewn Church, which is made of one big church, and our ancestors, they engraved it on the
Michoro ambayo imechorwa kwenye kanisa la Lalibela nchini Ethiopia ina kama miaka 10,000 mpaka 12,000 iliyopita, katika karne ya 10 mpaka ya 12.
church. So that one is between 10 to 12,000. It's like the historic made artistic
Lakini hii hapa inaonekana ni ya zamani zaidi, ingawa bado tunafanya utafiti ili kujua zaidi kuhusu michoro ya Lalibela.
there, but cannot compare those with the rock art here because I don't really know because it's a work in progress. But I know the time, that's from 10 to 12 century in Ethiopia.
Lakini watafiti wa michoro hii wamekuja na teknolojia ambayo kama michoro imefutika unaweza kuiona tena. Hichi ni kitu ambacho hapo zamani tulikuwa hatuwezi kutambua kama kuna michoro imefutika au la. Na pia ipo teknolojia ambayo unavaa miwani ya kuonyesha matukio ambayo yalikuwa yanatokea hapo zamani.
Kwa hiyo sehemu kama ninavyoiona, ukianza kuweka hizo beacon, na a good thing sasa hivi kwamba tuna teknolojia ya kuweza tunaita virtual reality. Yaani virtual reality ni kwamba tutakapoweka hizo beacon tunaweza kaa na zile virtual reality, unavaa hizo glass. Unapofika sehemu ambayo walikuwa wanaweka ng'ombe, unaona kabisa ng'ombe wanavyowekwa, unaona kabisa wanapopigana. Kwa hiyo you can see the whole thing. Kwa hiyo story hizi kwa mfano ukiletwa tu eneo kwenye shimo hili haileti bado, yani kuna vitu vinatakiwa vifanyike, viongezwe hapa vionjo, na wananchi ndio watakuwa wanamiliki eneo hili. Na mimi nilikuwa namwambia daktari jana kwamba Singida ya mwanzo ndio ilikuwa hapa, kwa sababu ili eneo lote ilikuwa ni community. Si kwenye archaeology tunaita community. Na hizi tools tunaita viwanda. Kwa hiyo ilikuwa watu wanaishi maeneo haya na si pengine hawana sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ile eneo kama very very potential, na hizo rock art kwa muda mchache tunaweza tukadevelop kitu ambacho ni circuit ya tourism. Na watu wakawa wanakimbia, tukiweka kwenye website mtu haendi tena, wanaenda Ngorongoro haya, lakini Singida napo tunakuwa na heritage ambayo inajitegemea.
Idara ya kusimamia na kuratibu tafiti za akiolojia huwa zinasimamia ipasavyo tafiti katika kufuata sheria zilizowekwa ili kufanya tafiti zilizo bora.
Kwa kawaida idara yetu huwa tunapokea maandiko na proposal kutoka kwa hao watafiti ambazo zinakuwa tayari zimepitiwa na Tume ya Taifa ya Utafiti, yani COSTECH.
Wamekuwa wakitukaribisha tunapita na huu ni mwaka wa tatu. Tumekuwa tukifanya tafiti za arkeolojia hivi kuweza kubaini maeneo ya kihistoria ambayo binadamu wameweza kuishi.
Kwa hiyo maandiko hayo yanafika idarani kwetu, sisi tunayachakata pia tukiangalia masuala maadili.
Na katika tafiti zetu tumeweza kubaini kwamba watu wa mwanzo kabisa kabla hakuja wageni, hata wazungu na wakoloni na wakina nani waliishi eneo la ukanda huu.
Kwa hiyo baada ya hapo huwa tunatoa vibali, lakini pamoja na kutoa vibali lazima tuwasimamie watafiti kwenye kazi zao hizo wanazozifanya. Kwa hiyo huwa tunatuma mwakilishi wa idara, afisa mambo ya kale huwa anaambatana na watafiti kwa kipindi chote ambacho mtafiti anakuwa kwenye kazi zake.
Kwa hiyo tamasha hili kwa kifupi ni tumeliandaa ili kuweza kuwasilisha matokeo yetu, matokeo ya tafiti zetu kwa jamii.
Kwa hiyo jukumu letu kubwa kwenye hizi tafiti ni kuangalia kama zile sheria ya mambo ya kale zinafuatwa.
Na kwa jamii inamaanisha haya maeneo kama sio hawa wananchi wa hii vijiji ambao.
Katika tafiti zinazofanywa na watafiti wetu wa ndani, hii ni historia mpya katika mkoa wa Singida
Mara nyingi tumeshuhudia ugunduzi wa aina hii wa kuangalia mabaki ya kale unafanywa na wageni peke yao, lakini nimeona hizi sasa ni zama ambazo wazawa wamesoma, wameelimika, lakini sasa wamekuwa ni watafiti ambao wanashirikiana na wageni hawa katika kuvumbua hii historia ambayo ni tunu katika taifa letu. Sasa kwanza nishukuru kwa hilo, lakini pia tuwapongeze kwa sababu hiyo ni hatua kubwa sana katika viwango vya utafiti duniani. Ugunduzi ambao unafanyika katika wilaya Ikungi katika kata ya Siuyu ni ugunduzi ambao utaitambulisha Ikungi duniani, lakini pia utaitambulisha Singida duniani, lakini pia utaendelea kuitambulisha Tanzania duniani.
na itatambulisha Singida na kijiji cha Ikungi duniani kutokana na tafiti zinazofanywa na watafiti wetu wa ndani.
Sasa utasikia nchi nyingi kama Zanzibar wanafanya conference tourism, lakini pia wana beach tourism kwa maana ule utalii wa fukwe, wana utalii wa bahari. Lakini sasa Singida kwa maana Ikungi sasa tumeongeza wigo mpya wa utalii ambao ni historical tourism kwa maana ya utalii wa kihistoria. Kwa kutumia fursa hii kwanza pia kuwakaribisha wananchi wengine, lakini pia na wageni wengine kote duniani kuja katika maeneo haya na kuja kujifunza historia halisi ya binadamu ambayo imeonekana si tu kule Olduvai, lakini pia katika Ikungi pia historia hii imeonekana. Kwa hiyo tunakaribisha sana kuja kuangalia, na sisi wito wetu kwa niaba ya serikali kwa wananchi waliopo katika maeneo haya kutumia fursa hii pia kuyatunza haya maeneo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya the Royal Tour ambayo kwa asilimia kubwa sana imeitangaza nchi yetu duniani kote, na sisi wasaidizi wake ambao tupo katika maeneo haya tunatumia njia hiyo hiyo katika kuitangaza nchi yetu katika maeneo mengine.
Binadamu wote wamepitia katika zama zote, iwe Mwafrika au mzungu, wote tumepita katika zama hizi. Faida kubwa ambayo mkoa wa Singida utanufaika kwenye eneo hili la Ifuneo ni linapaswa kutunzwa vizuri, kwa sababu mkoa huu wa Singida utaingizwa kwenye urithi wa dunia.
Ni mzungu, ni Mwafrika, wote wamepitia nyanza hizo zama. Kwa hiyo rock art, Middle Stone Age tunaita World Heritage. Ndio maana maeneo haya tunaingiza kwenye urithi wa dunia. Kwa hiyo faida wanaoipata wananchi hapa ni kwamba maeneo haya kuna uwezekano mkubwa Singida ikaingia kwenye urithi wa dunia. Sasa hiyo ina faida gani? Ina faida kwa maana ya kwamba tunapata wageni. Kwa hiyo mapato ya sehemu hii yanaongezeka, wananchi wanapata kipato. Kwa mfano jana nikawa nafikiria kwamba tunaweza tukaanzisha kama ulivyosema, tukaweka hizo beacons, alafu tukatengeneza njia sahihi, tukaweka na tour guides ambao wanampitisha hapa, wanampitisha hapa, wanampitisha hapa. Lakini pia tukafanya hiking kwamba kuna watu wanaweza wakaja kwa ajili ya physical wakataka apande nani jabali moja baada ya jabali nyingi, lakini analipa pale kwenye kiingilio. Kwa hiyo unaweza mkaseti hiyo kwa ajili ya tourism ya eneo. Na sasa hivi tunamsupport rais wetu kwamba tuangalie hiyo tourism. Kwa hiyo anasema anzisheni vivutio kila sehemu.
Hii imekuwa ni chachu kwa jamii yetu ya Kitanzania na inabidi kulinda mazingira ya tafiti hizi kwa sababu maeneo haya ni vivutio ambavyo vitatunufaisha katika elimu na kutuingizia fedha za kigeni.
Kwa
Kwanza nishukuru, niseme kwamba tunajivunia kama halmashauri ya wilaya ya Ikungi, lakini tunajivunia kama mkoa wa Singida kuwa na historia hii. Sisi kama halmashauri na kama watu ambao tumewekwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutahakikisha kwamba historia hii ya vizazi vilivyopita ambayo imegunduliwa Ikungi tunaitunza. Maeneo haya ya kihistoria yanakuwa chini ya uangalizi ili kuweza kuvutia watu wengi na wanasayansi wengi kutoka duniani kuja kuendeleza historia hii. Lakini si hilo tu, ni kuhakikishie ndugu mtangazaji kwamba sasa tumefungua utalii mpya kwa mkoa wa Singida, utalii wa kihistoria. Maeneo haya tunakwenda kuyatunza kushirikiana na wenzetu ambao ni wavumbuzi na wizara hii ya Maliasili na Utalii, ili kuweza kuvutia watu wengi zaidi kutoka nje na ndani ya Tanzania kuja kuona vielelezo hivi vya kihistoria ambavyo vipo na kuona kwamba kweli katika miaka 700 mpaka 5,000 iliyopita watu wa zamani waliishi katika maeneo haya na walifanya shughuli zao mbalimbali.
Lakini kutokana na imani za watu mbalimbali wamekuwa wakifanya tambiko zao katika mapango yenye michoro hii. Lakini inabidi kuwa na njia mbadala ya kuto kumwagia vitu vyenye majimaji kwa sababu inaharibu na kufuta.
Wavitunze vitu hivi vipya vya utalii ambavyo vinagundulika, lakini pia waache kutumia hizi imani potofu ambazo zimeelezwa, ambazo kwa asilimia moja au nyingine zinafuta hii historia. Huu ni urithi ambao tunategemea utarithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Kuna mengi ya kujifunza kupitia haya, lakini kikubwa tuyatunze, lakini pia tuyaendeleze.